What's up, people of the internet? Majina yangu ni Focus na hii ni FocusBar TV. Leo tuko mjini Mombasa kabisa, CBD hapa. Tumekutana na mshikaji wangu ambaye namjua way back. Namjua na biashara ya kuuza viatu.
Yes.
Huyu ndo shoe dealer mwenyewe Mombasa hapa, lakini recently nimeona ameweka post nyingine ambayo ilinifanya nitake kumtafuta nijue kunani siku hizi. Bro, mambo vipi?
Poa kabisa, bro.
Kwanza ambia watu majina yako, yanajiita nani?
Yeah, kwa majina naitwa Brighto, shoe designer.
Shoe designer mwenyewe.
Shoe designer.
Yes.
Eh,
Lakini recently nilikuona umeweka post fulani pale, ulikuwa umehusishwa katika mchezo fulani hivi wa kuigiza. Hebu niambie kuhusu huo mchezo, ilikuwaje kwaje, ama uigizaji kama uigizaji ulianza lini?
yeah. Ah, sasa uigizaji ulianza hivi. Unaona, yani ilikuwa my passion kwanza kitambo.
Aha.
So kuna jamaa akaniona akaniambia, "Brighton bana, wewe unaweza act bana. Venye nimekuona una movement."
Yaani from nowhere huyu jamaa alikuwa ni actor ama alikuwa ni like a mtu?
Ah, alinispot huku venye nilikuwa na behave mahali.
Aha.
So akanispot akaniambia, "Mazee, wewe unaweza act bana. Wewe unaweza kuwa good actor mazee." Nikamwambia hiyo ndio dream yangu ya kuwa actor. So akaniambia wacha ni tupange plan, kuna mahali nitakuweka kwa set fulani. Juu wewe kwanza vile nakuona wewe unaweza act part nyingi sana. Unaweza act kama DCI, unaweza act kama polisi, unaweza act yani both sides, yani wewe uko sawa.
Unaweza ukachapa vizuri.
Unachapa kazi vizuri.
Aha.
Ah, so mimi nani nikatae bwana. So ghafla nikapigiwa simu,
Aha.
unatakikana mahali fulani. Sasa unaweza kuja pia wewe ufanye mambo ya tuone kama tulisema ni uongo ama ni ukweli.
Ukaenda maskani.
Nikaenda maskani bwana.
Aha.
Tukaambiwa kuna picha inatoka. Nikamwambia, "Ah, picha gani?" Akaniambia it's about movie fulani hapo ya kufundisha watu katika hii life yenye tunaishi.
Aha.
Don't take things just simple because you uko na ile maisha, yani maisha yako una hustle lakini hupati ile tunataka. So unataka ile life rahisi. Then unajipata umeingiza kwa kitu ambao hujui. Labda kama mtu anakuambia mimi nauza magari, kumbe hauzi magari, anauza drugs.
Kumbe naam.
Anafanya biashara ambayo si halali.
Si halali ya.
Sasa tukasema hiyo movie ilikuwa ni Innocent Trafficker.
Oh, movie inaitwa Innocent Trafficker.
Trafficker, yeah.
Yaani kutokana na jina tu inaonyesha ni inaongelea mtu mwenye anafanya biashara kidhani anafanya kitu halali, lakini kumbe ndani yake anatembeza vitu zenye hazifai ama ikoje ikoje.
Ah, yani ni ile yani unapata uko kwa mesa ambayo hujui.
Elezea watu.
Wewe unapata unafanya kazi mahali, kumbe katika hiyo kazi mwenyewe si mtu straight, anafanya biashara zile
Exactly. Same Shady deals, eh?
deals mbaya mbaya. So unapata wewe umepewa kazi ufanye, kumbe ile kazi kumbe si kazi straight, ni kazi na mambo mengi.
So ukatokezea kwa auditions ama vile alikuwa handpick tu uliingia hapo na mchezo ukaua?
Ah, lazima alinipeleka, aliniambia tu mimi naweza, yes, ni direct kwa script, nikaambiwa nimefanya vizuri,
Aha. Mkaenda shoot. Kitu kikatoka.
tukaenda shoot, kali sana.
Wow. So hebu unaweza ukataka kutaja the guy mwenye alikuspot na akakupea hiyo deal. Labda unaweza ukamrusha hapo.
Yes, yeah, mazee anaitwa New Tax Production, mazee New Tax, mazee alinispot, yeye ndiye
New Tax. So acting ni kitu umetaka kufanya all through ama ni kitu unaona kama ilikuja tu?
hiyo ilikuwa dream yangu, yani dream yangu, ni dream yangu, ni dream yangu kuact mazee.
Aha. So ilivyokuja ukaona, ah, wacha mimi nipande nayo.
Wacha niende nayo. Unajua God's time is the best time mazee.
Na nikuulize labda ni nani baadhi ya waigizaji ambao you looking up to, especially Mombasani hapa?
Mombasani hapa kama Louis, Louis ni naona anafanya kazi nzuri.
Louis, aha, yeah. Anafanya kazi nzuri. Ni mtu ungetamani kabisa siku moja uchape naye kazi.
Anafanya kazi vibaya sana yani.
Mpe shout out hapo.
Mazee Louis mazee napata shout out mazee.
Aha.
Nataka tufanye kazi siku moja. Alafu na mwingine pia anaitwa Fadhili.
Aha.
Pia nataka tufanye naye kazi mazee. Pia ni actor anafanya kazi nzuri.
Nectar. Na kwa wadada unakubali muigizaji gani especially Mombasani hapa?
Mombasa. Mombasa. Ah, mademu na sijui sana.
Tupande ngazi ya kitaifa kidogo basi kwa wadada na kwa jamaa ule mwenye umependa unatamani kazi yake, na yani ukipenda ukimwona anacheza unaona huyu jamaa siku moja kama nikija nikichapa naye kazi, kadri unavyoendelea kukua katika hii tasnia utafeel poa.
Mimi mtu anaweza nataka kuwa kama Stephen Hart.
Au Steven Hart.
Yeah, unajua mimi ni comedian. Mimi yani niko kila mahali.
Wewe uko kila mahali, una multitask kiasi.
I can na multitask, yeah.
So tuseme hii kazi ambayo mlifanya, outlet streams zenu ni gani? Na Unajua siku hizi masoko kidogo yamebadilika siku hizi. Masoko kidogo yako zaidi kwa mitandao. Nyinyi kwanza target market yenu ni kina nani na mumekuwa mkidistribute vipi hiyo kazi yenu? Kwa sababu kazi kufikia watu mpaka iweze kuwa channel kwa hizo distribution channels.
Yani kwa sasa bado hatuja release. But ianze kwanza na watu wale wametuzunguka, people who are around us.
Aha, wao mtu wao ni kama family.
Cause yeah, ni kama example unaona hiki kilitokea hapa Kisauni hapo vijana waliuawa sijui nini nini. So tulitoa hiyo movie because of that thing, something like that. Ya kwamba ukifanya kitu kuwa very keen, what are you doing? Jua in and out, huyu boss wangu kazi anafanya ni kazi gani? Juu nisije nadhani nafanya kazi kumbe niko katika shida na mimi sijui. So once ipatikane nitakuwa niko kwa mess.
Okay.
Familia yangu inajua mimi nafanya kazi, kumbe nafanya kazi mbaya, nishikwe na madrugs ama nishikwe na kazi mbaya, yani nikapatikana katika shughuli nyingine ambayo si nzuri, si ile kitu nafanya kazi safi, kumbe ni kazi mbaya, labda nauza mwili ya watu.
Na wewe hata una taarifa.
So na wewe mimi sijui. Mimi ni messenger tu, wewe chukua hii kitu peleke mahali fulani.
Peleka.
So bahati mbaya ndio na polisi wanisimamishe, wanishike, wafungue hizo mzigo zangu. Wapate, kumbe una kitu kingine tofauti ambayo si ile.
Kumbe una kitu kingine. So mpaka sasa bado hamjaanza kudistribute hiyo kazi.
Hatuja distribute bado.
Kwa sababu kuna mtazamaji pale labda vile amesikia na amekuona hapa angetaka kufuatilia ajue kwani hii kitu iko wapi. Labda unaweza kumwambiaje mtazamaji kama mwenye anataka vile amesikia angetaka kuingia kwa mitandao labda kutafuta?
Kwa sasa bado hatuja release, lakini tunaambia wao wawe na subra juu tuna prepare. Tunataka tuletee kitu video nzuri.
Ndio.
Yaani ukiona usikie uko usikie vizuri.
Usikie vizuri. Naam. Labda hii tasnia ya uigizaji ambao ndo kwanza umeanza saizi. Unajiona ni kitu ambao utaendelea nayo ama kwa zaidi kwa viatu?
Ujue venye miaka inasonga vitu zinabadilika.
Vitu zinabadilika.
Sasa unajua kuna wale pia wanakuja tunaweza achia biashara tukaingia kwa acting.
Aha.
Sasa ni ile dream ya mtu, what do you want to become in future? So mimi nilikuwa nataka niwe actor, niwe comedian.
Comedian. Where do you see yourself ndani ya miaka 2 zinakuja?
Miaka 2 I will be somebody kuanzia sasa, nitakuwa mtu mkubwa.
From now.
Nitakuwa katika hiyo mambo na film, uigizaji, mambo na biashara. Sasa lazima sasa maisha imekuwa ngumu, lazima uwe both sides.
Yeah.
Hiki ikikosekana niko kwa hii, hiki ikikosekana niko kwa hiyo ingine.
Vitu tatu ambazo ungetaka watu wajue kuhusu wewe. Career wise, alafu business wise.
Yeah, first of all mimi ni
Ambazo mtu wa kawaida, yani ambazo ili yani mpaka mtu alikuwa mpaka akuuliza lakini hivi hivi hangejua.
Kitu cha kwanza mimi ni electrician.
Electrician.
Yeah, very yani ule yako trained, yeah, electrician.
Trained kabisa electrician. Lakini ukaacha nyaya za stima ukasema mimi wacha niingilie acting na nikuwe mtu wa viatu.
Mambo na biashara. Yeah.
Aha. Mbona uliondokea taaluma ya stima?
Ujue huwa unafuata kitu ambacho umependa.
Passion.
A passion. Ndio, kazi sema nipenda, lakini niliona kuna wakati kazi inakuja inapotea. Nikasema si afadhali niwe na ile kazi ambayo najua ina count every day. Kama kila siku naokota ka kitu.
Kila siku uko na Aha.
So nikaamua kwa hii kazi kwa sasa wacha nifanye kazi ya viatu.
Ndio ukaingilia kwa viatu na naona mnafanya vizuri kaka.
Yeah. Biashara inashinda ina iko vizuri, yeah.
Mnafanya vizuri kabisa. Kitu ya pili ambao watu haijui, nimekuuliza vitu tatu.
Ehe. Ya pili, mimi ni mchekeshaji. Lakini comedian.
Comedian, lakini chini ya maji.
Watu hawajui, yani chini ya maji. People, watu wengi hawajuagi. Watu wengi hawajui kabisa.
Okay.
Yeah.
Ya tatu?
Mimi ni actor.
Ya tatu wewe ni actor na hiyo imejitambulisha hivi juzi baada ya mimi kuona ile post nikaona wacha nimtafute kwa sababu mimi nimekujua kivingine na kumbe uko na kofia nyingine ambayo sisi tulikuwa hatuijui.
Ehe. Yeah.
So labda nikuulize, azma yako umesema ndani ya miaka 2 ni kujiona ukiwa katika jukwaa kubwa zaidi.
Yeah.
Kuna watu wangetaka sasa kufuatilia zaidi labda katika handle zako za social media zipi kama IG, Facebook, Twitter. Uko na hizo social media handles ambazo unaweza ukashare na watu hapa ndo labda waanze kufuatilia saizi?
Yeah. Yeah, Raphael.Brighton. Hiyo ni ya Facebook.
Angalia watu pale kwa lens yetu na uambie hizo all your social media handles.
Yeah. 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 Kwa Facebook manzee mnanipata kama Raphael.Brighton na kwa Instagram mnanipata kama Raul Brighton.
Hizo ndo zenye huko ndo kwenye uko active kwa sasa.
Hizo huko ndo niko active, lakini si sana.
Okay.
Huyo huwa nacheza chini, huwa sipendi exposure.
Okay.
Kuna any project ambayo inakuja baada ya ambayo ulishapa juzi? Kuna any project ambayo inakuja ambayo unaweza ukatuweka katika mkao wa kula?
Kwa Kwa sasa bado.
Kwa sasa bado.
Yeah, kwa sasa bado.
Lakini wajitayarishe kwanza for the release of ile ambayo ulifanya, alafu then watu wakiendelea kufuatilia utaendelea ku update mambo ambayo yanakuja.
Yeah, kuna mengi yanakuja lakini kwa sasa bado hatuko tayari Hadharani.
Kuyaweka hadharani. Ah, wazi wazi. Vitu mbili ambazo zozote ambazo ungetaka kuongea na fans wako ambao wataanza kufuatilia na labda kuna wengine ambao tayari wameshaona kazi yako na wamekuwa wakifuatilia. Unaweza kuambia mambo mawili.
Mazee, mafans wangu mazee, mahali mko popote hapa Kenya yote mazee, nchi ya nchi. Tunaweza waambia ni moja mazee, yani support talent mazee, talent ndio inalipa Kenya hii mazee. Kila yani duniani talent ndio inalipa mazee. So nimeanza nikiwa I'm not that big but najua in life mnasema this guy alianza as a joke but now is somebody somewhere. So that's when naambia watazamaji.
Nimekuuliza zaidi upande wa acting, lakini kama vile nimetangulia wewe tushajuana kwa mambo ya viatu.
Yes.
Vipi biashara ya viatu ulianzaje anzaje, uliingiaje ingiaje kwa viatu?
Ujue
Ama baada ya umeniambia ulifanya electrical.
Yeah.
So ulianzaje anzaje mpaka hiyo shift nzima mpaka ukajiingiza zaidi kwa viatu?
Kuna kitu unaambiwaga, tell me your friends and I'll tell you your future. So kuna marafiki zangu walikuwa wanauza viatu, nilikuwa najaribu kuwatembelea nini. So niko na venye nafanya kazi nikasema hii kazi ni pia mimi naweza ifanya. Kulingana na venye kazi ilikuwa inapotea, hiyo kazi nasema inapotea kama 2 weeks, 1 month haionekani, nikasema naweza fanya hii kazi but ni ngumu, si kazi rahisi.
Ukaja ukajaribisha?
Nikajaribu kwanza, nilinunua stock nyingi hazikuuzika, zilikaa sana kwa sababu sikuwa nayo test ya
Oh, kujua kipi kinaenda kwa soko.
Kwa soko. Ilikuwa ni kazi ngumu sana.
So ukaleta mzigo.
Mazee, turnout ilikuwa mbaya. Yeah.
Ulikuwa kula hasara wakati wa kwanza.
Kuna kula hasara.
Lakini saa hizi kumeendaje?
Sasa Nashukuru Mungu mazee.
Labda soko sasa ilikuwa.
Sasa nashukuru Mungu niko na ma customers. Niko na wale wanatambua kwamba nauza viatu. Na wale wananipatia moda za viatu. So kwa sasa jina nilishatengeneza kuuza viatu Kwa mtandao.
Kwa mtandao.
Yaani watu wanajua huyu jamaa huwa anauza viatu. Any shoes unataka mazee, ni official, iwe ni dolly, iwe yani kiatu yote unataka tu muona mahali.
Plug ni kwako.
Client atakuja kwangu.
Ongea na customer zako pale, waambie, uelezee location ambayo wanaweza kufika kwa shop yako ya viatu, place yako ya biashara. Uelezee kabisa.
Mazee.
Kama wako Mombasa, uelezee.
Makasema wote wa Mombasa mazee, mnajua Green Plaza Maliko. Shop ni hapa mnaona. Mazee. Hapa ni Octo Shoe Gallery. Any type of shoes unataka mazee ni hapa kwa Octo Shoe Gallery yani.
Wapitie. Naam.
Yani hii ndio place big Mombasa hii ambao wanauza viatu legit za Mtushi. Hakuna kiatu mpya hapa.
Za Mtushi. Yeah.
Iwe ni kiatu aina gani hapa mazee ni mtumba mazee.
Utakuta. Naam. Na Mtushi ndo real deal by the way.
Ndo real deal mazee.
Mtushi ndo real deal.
Mtushi ndo real deal.
Brother, tumeshukuru sana kuongea na wewe. Tumeshukuru kwa muda wako. Na next time please tokelezea tukisha kuhitaji.
Mazee mimi nashukuru sana mazee kwa kufika mazee. Nimeshukuru sana.
Karibu sana. So mtazamaji wa FocusBar TV, mimi naitwa Focus na leo tulikuwa na kaka yetu hapa.
Nimeshukuru sana.
Amekuelezea kwamba yeye ni mwigizaji, mchekeshaji na pia mfanya biashara. Hakikisha unamfuata kwenye social media handles zake zote. Alafu kama uko Mombasa, pitia Octo Shoe Gallery.
Place to be.
Place to be.
Ni Octo Shoe Gallery mazee. Viatu mnaona wenyewe mazee ni wedge mazee, kiatu ya Mtushi, mali safi, first camera mazee. Inaenda kwa 2000 but kuna kuongea mazee. Unajua watu watoshani mazee. Just come and visit us mazee. Octo Shoe Gallery. Sasa hii ni wedge venye unaiona mazee, new design, new model in town.
Pole pole.
Haya tuko na heels hapa. Tuko paka na madolly shoes. Dolly shoes ndio hizi hapa, hizi ndio dolly shoes. Any size unataka mazee tuko nazo zote hapa mazee. Karibuni Octo Shoe Gallery. Rubbers pia ndio hizi hapa tuko nazo. Mazee mmekaribishwa mazee. Kujeni mpromote vijana mazee. New everything mnataka mazee ziko hapa mazee. Unique shoes everything, just kujeni nyumbani. Asante sana makastomers wangu.